Wakazi hapo ni yapi?
Naam, Gashui, kama tu ulivyoweza kutangamana na wakazi wa Nakuru, ni kwamba hapa katika kaunti ya Kakamega ama mjini Kakamega pia tumeweza kutangamana nao na kuweza pengine kujadiliana kuhusu maswala ambapo kile kizazi cha Gen Z wamekuwa wakiweza kumwagika mitaani na kuweza kuelezea hamaki yao kupitia maandamano. Ila ukitazama hivi siku za karibuni, wale ambao wameweza kupatikana wakiandamana ama wale walioweza kutiwa mbaroni kutokana na kuandamana au kuhusika katika visa vya uhalifu wameweza kushtakiwa na makosa na kushtakiwa kwa makosa ya ugaidi, yani terrorism katika lugha ya Kimombo. Hivyo Wakenya wengi wanahisi kwamba mashtaka kama haya dhidi ya waandamanaji ni kuwa pengine kuwaingiza baridi wale ambao wana nia kama hiyo. Ila tuweze kuzungumza na baadhi ya wakazi wa Kakamega hapa, utueleze jina lako. Tumeona maandamano yakiwa yakiweza kuzagaa mitaani katika miji mikuu kote ama katika nyingi ya miji mikuu nchini. Nyinyi kama wakazi wa Kakamega mmeona wale ambao ni waandamanaji wakiweza kushtakiwa, wanashtakiwa kwa makosa ya ugaidi. Kama nyinyi mnachukuliaje kama wakazi wa Kakamega?
Majina mimi naitwa Nabii Geoffrey Mushira Indeche. Serikali mambo ambayo inafanya kinyume, kwa sababu maandamano iko kwa katiba, na ukianza kuita Wakenya ambao wamekuchagua kama magaidi, itakuwa kama umedhalalisha heshima yako kwa, ama umeuza sera ama umeharibu katiba ya nchi ya Kenya. Kama hao watoto ambao walishikwa Kirinyaga, wingi wao nimeona katika juzi wazazi wanalia, wamepewa bondi shilingi 100,000. Hata mzazi, hata huyo kijana mwenyewe hana hata kazi. Na nchi ya Kenya, Ruto si ati kama ajui chenye kinaendelea. Ruto yeye ni rais, hata apenda asipende ni rais, lakini asichukulie watoto wakifanya maneno naye achukue hasira. Hasira hiyo inaweza haribu kitu kikubwa, kwa sababu kama sisi hapa Kakamega tumeona vijana, wale vijana wanachupuka ni kwa sababu hawana kazi na wanatokea kweli wanapora, lakini wawachukulie kama wezi ambao wanataka kubadilishwa baada ya kazi kupatikana, apatikane kuwa kijana mzuri. Lakini sasa kuita Wakenya ambao wamekuchagua magaidi, hiyo ni heshima kweli rais? Wewe tumekuchagua kama rais wetu, hata mimi ndio mmoja wao ambao nilikuchagua, lakini nimeshangaa umeanza kuita vijana magaidi.
Nikikuuliza, amesema rais mwenyewe alisema kwamba baadhi kuna wale ambao vijana ambao hawajakuzwa vizuri.
Yes.
Amelaumu wazazi kwa kutowakuza vijana vizuri, ndio maana pengine wanazua zogo. Wewe ni mzazi, pengine matamshi kama haya ni kuweza pengine kuwaingiza vijana uoga ama namna gani?
Sasa kitu kama wazazi kosa kulea watoto ni generation ambayo tuko, vyakula ambao tunakula. Vijana wengi saa hii wanatumia mihadarati, na obvious serikali yenyewe inajua mihadarati iko katika nchi ya Kenya, na vijana hawa wanahitaji mahali ambao wanaweza shikilia hii akili yao itulie, na kiwa utawaachilia itamaanisha kwamba wewe unatengeneza magaidi. Sasa kazi ikipatikana kama hii kaunti yetu ya Kakamega, kazi wanapeana kwa watu wenye wanajuana, na vijana ambao wako hapa, hata Kakamega mzima saa hizi ukiangalia wizi umeenea, watu wanakatakatwa kwa sababu ya vijana wajapewa kazi hata ya mtaani.
Na nikikuuliza pengine swali la mwisho kabla tupatie huyu maandamano ni yamekubalika kikatiba. Iwapo pengine watakuwa wakiweza kuwashtaki na makosa ya ugaidi, ni kuweza kuwafinyilia ama namna gani kwa kifupi?
Yes. Hiyo ni kama kunyima Mkenya haki, na kunyima Mkenya haki ni kuweka vitu kama hiyo vikwazo. Lakini nchi ya Kenya, Ruto mwenyewe anajua chenye kinaendelea. Uchumi ni mbaya, yeye arekebishe nchi, nchi irudi mahali ilikuwa, na sisi tukua kama Wakenya.
Sawa sawa. Na pengine wa mwisho hapa, jina na pengine unatokea wapi? Unaona wale waandamanaji wanaotiwa mbaroni wanaweza kushtakiwa kwa makosa ya ugaidi. Nyinyi kama wakazi wa Kakamega, pengine hali hii inamaanisha nini kwa maandamano katika siku za halafu?
Kwa majina naitwa Lamek Masinte. Mimi ni mzaliwa wa Bungoma lakini mkaaji wa Kakamega County. Mambo yangu yote nafanyia hapa Kakamega, kura huwa napigia hapa Kakamega. Hawa vijana kutiwa mbaroni na kuwekewa makosa ya ugaidi ni mbaya sana. Hiyo ni kama ukoloni mambo leo. Na huko tulitoka kitambo. Nakumbuka sana wakati Mheshimiwa Excellency Raila wakati alikuwa upinzani Alikuwa mambo ikifika mbaya sana, kama uchumi imesoroteka, imeharibika, alikuwa anasema punde imefika mwisho, mafuta iteremushwe ama bei ya vyakula iteremushwe, na keshoye mambo ilikuwa inabadilishwa. Lakini sahizi vile amejiunga na serikali, sasa sahizi hatuna mtu mwenye anaweza tutetea. Sasa inabidi vijana wenyewe waandamane, ndiposa sauti yao ikaweze kusikizwa, na si ati tunaandamana tu bure. Maisha imetufikisha mwisho, chakula imepanda, mafuta imepanda. Wakati hata Raila aliingia, wakati wanaungana na serikali ya Mheshimiwa Ruto, alisema ya kwamba wanaungana ili warudishe maisha chini, uchumi irudi chini. Lakini wakati waliungana, uchumi ilipanda juu, mafuta ikapanda, unga ikapanda, hata sukari ikapanda. Sasa hii tunaumia, hatujui tuanzie wapi. Sasa wasiseme maandamano ni baya, tunaandamana sababu tumefika kwa ukuta, tunataka haki yetu isikizwe.
Asante sana. Na hao ni wakazi wa Kakamega, na yeye ukiwasikiza ni kwamba wenyewe wanasema kwamba wale ambao ni waandamanaji wanaposhtakiwa na makosa ya ugaidi, basi ni kuweza kuhitilafiana na haki yao ya kikatiba, kwa sababu kunao wale ambao bado pia walikuwa wanapanga pengine kuelezea hamaki yao kupitia njia ya maandamano katika siku zijazo, kwa sababu sio maandamano dhidi ya serikali peke yake, ila unaweza pata pia watu katika shirika fulani wakiweza kukandamizwa haki zao, wanaweza kuelezea hamaki yao na kutoridhishwa kwao kupitia njia ya maandamano, sio dhidi ya serikali pekee, ila pengine ni kundi la watu kuweza kuelezea hamaki yao na kutoridhishwa kwao na jinsi ambavyo wanaweza kushughulikiwa matakwa yao. Na hivyo wakazi hapa wanasema kwamba hiyo ni kukandamiza haki yao ya kikatiba, ila wenyewe wanasema kwamba iwapo masuala kadhaa kama vile gharama ya maisha ikishughulikiwa, basi itakuwa ikiweza kupunguza kwa pakubwa sana swala ama kero ya maandamano ambayo yamekuwa ikiweza kushuhudiwa nchini. Yeri.
Asante sana Alan Ochanda huyo akiwa katika katikati ya jiji la Kakamega kutufahamisha hali na hisia za wakazi.